Wacha niseme nichangie kwa motion ya maandamano, si maandamano, utekaji nyara. Utekaji nyara imepita mipaka katika taifa letu la Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya tuko na executive, kuna legislature na pamoja na judiciary. Hawa ndio watu ambao wanaweza tusaidia katika mambo ya utekaji nyara. Unajua venye wenzangu wanazungumza hapa, wanasema ya kwamba inahuzunisha kupata ya kwamba kuna watu kutoka sehemu fulani za nchi yetu ya Kenya ambao wakitekwa nyara wanapatikana wakiwa hai, wamefanyiwa pedicure, manicure, wameshiba, wako na transport, wako na simu zao. Lakini kuna watu wengine kutoka sehemu fulani wakitekwa nyara ama wakipotea, the only thing wanapatikana ni maiti ambayo imekatwakatwa. Wacheni waambie Wakenya, we cannot have a peaceful country where the government is disconnected to its people. Watu ambao ni Wakenya, security it's a collective responsibility. If we cannot work on what is taking place right now, we are going to suffer as a nation, blaming each other. Unajua saa hii sasa watu wametoa makucha. Ukikosana na mtu anaweza kukufanyia utekaji nyara, na kwa sababu watu wamezoea kwamba ni serikali inateka nyara, wewe utatekwa nyara, utauawa, tutabaki tukiblame serikali na kumbe ni rafiki yako. Mtu amesema kwamba hata hao activists wanaweza tekana nyara, hata Omosa anaweza teka nyara Okanga na naenda mfiche.
Nimetekwa juzi.
Akishamficha Okanga apatikane ameuawa, tutasema ni serikali, na kumbe ni mwenzake tu mwenye amefanya hiyo jambo. Kwa hivyo mimi naomba bunge letu la kitaifa na mahakama ipitishe sheria kali zaidi, ili yule mtu yeyote ambaye atahusika na utekaji nyara katika taifa letu achukuliwe hatua ambayo itakuwa ni funzo kwa mwingine yeyote yule. Kwa sababu saa hii, kwa sababu tumezoea kwamba watu ambao wanateka wengine nyara ni serikali. Hata serikali ikienda iseme ya kwamba mwenye ameteka mwingine nyara ni huyu, tutakataa, kwa sababu tunataka serikali iseme mwenye ameteka nyara mtu ni fulani. Akili yetu imesema kwamba ni serikali, lakini serikali ikifanya utafiti yake ipatikane ya kwamba sio mtu wa serikali, ni mtu wa upinzani, sisi wananchi tutakataa, kwa sababu tumeweza kupakwa kwa akili zetu ya kwamba ni serikali inateka nyara.
Swali, Mr. Speaker.
Nauliza kanisa, wacha mchezo.
Kifo na Ruto inaingiliana aje?
Nauliza kanisa, hii mambo ya utekaji nyara, unajua shida yenye iko Kenya hii, kanisa inaongea pande moja. Kanisa limesimama tu kukashifu serikali peke yake, lakini kanisa inatakana isimame on a neutral ground, reprimand the government, reprimand the public, so that we can have an impartial solution to this abduction problem that Kenyans are ever complaining of. Sasa kila Mkenya ako na wasiwasi, hata mimi niko na wasiwasi. Naweza tekwa nyara na watu ambao sio wa serikali, watu wa upinzani wanaweza hata niteka nyara. Kwa hivyo taifa letu lazima kila mtu, na walisema ya kwamba ukiona mtu anashikwa na watu ambao si watu wa serikali, piga nduru, piga wale watu, tuteteane wenyewe kwa wenyewe, ndio utekaji nyara iweze kuisha katika nchi yetu.
Kirere. An maluwe. Mr. Speaker, an maluwe.